Neno basi kwa wanamangush mara baada ya nyewe kupoteza mchezo.
Tumepoteza mchezo kwa sababu za kiufundi, ndugu yangu. It was technical. Tumekutana mpinzani ambaye ametuzidi uwezo, tunakiri hilo, sio? Tutajipanga kwa michezo mingine inayofuata. Tuna mchezo tarehe 6 dhidi ya Mtibwa na mchezo tarehe 15 na Dodoma Jiji, michezo ambayo lazima tuitolee macho pia kwa ajili ya kujiweka vizuri na tuko nyumbani. Kwa hiyo hii tumefunika, nafikiri mashabiki zetu na wanachama wanapaswa kufahamu hilo. Hii tuachane nayo, tu focus kwenye michezo mingine inayofuata. Haijawa sehemu yetu.
Pengine Diego, umeona ugumu zaidi wa kucheza na Simba na tofauti na mechi zingine ambazo tayari mlishacheza.
Of course ni kweli ukikutana mpinzani kama Simba lazima mechi itakuwa ngumu, na sisi pia tulikuwa tunalitegemea hilo kwamba mechi itakuwa ngumu. Japo tuliingia leo tumejipanga kushinda mchezo 100%. Haikuwa kama ambavyo sisi tumepanga. Wakati ambapo unapanga yako na Mungu naye anapanga ya kwake, si ndio? Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ndio imeshatokea karata yetu, tunaangalia michezo inayofuata, inshallah tutapata matokeo mazuri.
Ukuta wako wa tofali tatu simenti ngapi ile sio ulisema hatimaye umevunjika.
Simenti mfuko mmoja tofali tatu haijatoa. Fundi kapunja simenti.
Fundi amewabania simenti.
Fundi kapunja simenti, basi mechi imeshaiva, amepata mabao mawili. Tumejaribu sisi kutengeneza nafasi lakini hatujafanikiwa kuzitengeneza kuwa magoli zile nafasi, si ndio bwana? Kwa hiyo haitufikirishi sana sababu michezo ya ligi kuu bado ipo mingi. Huu sio mchezo wa mwisho. Tukaa kwanza kuwaza huu tuna michezo rundo itakuwa sio sahihi. Kwa hiyo tunaufunika, tunaendelea mchezo unaofuata.
Pengine ukitaka kuzungumzia saa moja ya mchezaji ambaye amesumbua sana kwa Simba Sports, kwa kuwa umeona ni nani?
Ah, sijaona. Mimi nimeona kwetu wamesumbua. Bakari Msimu umemuona pale.
Nimemuona Bakari.
Kawatingisha sana maini pale. Kuna watu figo zimepishana. Lakini kwa wao sijaona. Sikumbuki pia vizuri ilikuwa kwaje.
Kaka, vipi? Bado kuna bonge uliyemwona uwanjani?
Hajapangwa leo. Si mimi nimemtia maneno hajapangwa eh?
Angepangwa? Angepangwa?
Ai, wangeokota kunyavu.
Shukrani sana.